Tuna uzinduzi wa kampeni zetu. Kimsingi kwa utaratibu wa ratiba ya Tume Huru ya Uchaguzi, ratiba ya kampeni ilianza tarehe 28 ya mwezi huu wa 8. Lakini sisi kwa upande wetu katika wilaya yetu zoezi pia limeshaanza baada ya kuwa tumepata wagombea wamejaza fomu wamerejesha. Lakini nafurahi kusema kwamba sisi tuna kata 23. Lakini hadi tunapoongea kata 17 tuipita bila kupingwa kwa upande wa udiwani. Kwa hiyo tuna kata 6. Lakini kwa taratibu za sasa hivi hatuwezi kukaa tukalala usingizi eti kwa sababu tumepita. Hapana. Lazima tufanye kazi, wanachama wetu, viongozi, lazima tunadi ilani. Wagombea wetu lazima waende kueleza wananchi nini kitafanyika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwamba kuwaomba wananchi wapate fursa ya kuwasikiliza wagombea wetu. Wasikilize ilani inasemaje, nini matarajio ya baadaye. Yapo mambo ambayo wameyaona katika ilani kipindi ambacho tumemaliza, wameyaona kwa macho yao. Kwa hiyo lazima tuwaambie baada ya hapa sasa nini kinakwenda kufanyika. Ilani yetu ni nzuri, ishazinduliwa, ishaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi. Lakini pia kwa sheria ile ile, yule mgombea aliyepita bila kupingwa atapigiwa kura ya ndio au hapana. Kwa hiyo lazima tuende kwa wananchi tuwaombe kura waende kupiga kura. Lakini vile vile tuna mgombea ubunge. Kwa nafasi ya ubunge, mbunge wetu amepingwa na mgombea wa chama kingine. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya. Wananchi wana imani na Bashungwa, na imani hiyo ilionekana kupitia kura za maoni. Sasa alipata kura kwa zaidi ya 80%. Kwa hiyo maana yake wananchi wanamkubali. Sasa kwa sababu kuna na mwingine ambaye anasema ngoja na mimi nijipime, wananchi wenyewe wanajua la kufanya. Kwa hiyo nao kwenye mikutano yote tumepanga Bashungwa atatembelea vijiji vyote 77 kwa kuwaomba kura wananchi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tutawafikia wananchi na yeye atakabidhiwa ilani ya uchaguzi ili aende kuwaeleza wananchi mambo yaliyofanyika na anayokusudia kuyafanya. Sasa tunakwenda kufanya uzinduzi tarehe 5 ya mwezi huu wa 9. Uzinduzi utafanyika kwenye kata ya Kanoni. Kata ya Kanoni pale Rwambaizi. Kwa hiyo kata zote 23 za wilaya yetu, viongozi na wanachama tufike pale kwa wingi kuanzia saa 3. Uzinduzi utakwenda mpaka mchana. Burudani za kutosha. Mengine mwenezi atayafafanua vizuri sana, ndio idara yake. Kwa hiyo tujipange vizuri, wananchi, wanachama wote, viongozi wote wa CCM tushirikiane kuhakikisha tunafika Rwambaizi ili tuweze kuzindua kampeni zetu za CCM za mbunge na madiwani wetu wote. Wagombea wetu wote, madiwani kata zote watakuwepo pale pamoja na viti maalum, mgombea ubunge atakuwepo. Viongozi wa mkoa watakuja kutuunga mkono kuona shughuli zetu tulivyojipanga na kadhalika.
Majina yangu naitwa Mugisha Timotheo, ndiye katibu wa siasa, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Karagwe. Hapa uelekeo ni Kanoni. Kama katibu alivyozungumza, tutakuwa na uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya ya Karagwe tarehe 5 mwezi wa 9 2025 kuanzia saa 3 kamili asubuhi pale kata ya Kanoni, kijiji cha Rwambaizi. Sema Rwambaizi watu wote wanapafahamu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaalika wana Karagwe wote, wana CCM wote, wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, wakereketwa wote wilaya nzima ya Karagwe. Macho yetu, masikio yetu, kila kitu tunakielekeza sasa Kanoni katika tukio kubwa sana, katika mkutano mkubwa sana nafikiri ambao hujawahi kutokea kwenye historia ya wilaya ya Karagwe, wa uzinduzi wa kampeni zetu katika nafasi za bunge, diwani pamoja na rais. Kwa hiyo CCM tunakwenda kufanya kitu cha kikubwa sana cha kihistoria katika kata ya Kanoni, kijiji cha Rwambaizi. Tunawaalika watu wote. Namaanisha hapa maafisa usafirishaji, vijana wetu wa bodaboda, namaanisha watu wenye magari, namaanisha wana CCM wote, namaanisha wasiokuwa wana CCM, wakereketo, wapenzi, wote twende pale Rwambaizi siku hiyo ya tarehe 5. Na tutakuwa na burudani nyingi sana wakati huo tutakuwa na burudani nyingi sana. Tutakuwa na wasanii kama vile Maua Chenkula atakuwepo siku hiyo, lakini kijana wetu hapa nyumbani Shemela atakuwepo. Lakini tutakuwa pia na Wasanii kwa maana ya wale waigizaji wanaitwa comedian, wachekeshaji, akina Kaisiki, kwa wale wataalamu wa mitandao ya kijamii wanaofuatilia vizuri watakuwepo pia, lakini na vikundi vingi, vikundi vya ngoma na burudani nyingi zitakuwepo, kwa sababu ile ni sherehe.